Tujumuike naye Collins Shitiabayi katika kaunti hiyo hiyo ya Pokot Magharibi, yuko katika hospitali ya Kapenguria. Shitiabayi, kama unanipata, je, hali ikoje katika eneo hilo? Baadhi ya wale ambao walikuwa wanafaa kufikishwa katika hospitali ya Moi Teaching Referral Hospital katika kaunti ya Uasin Gishu, je, wamekuwa ni wenye kusafirishwa na hali ya ushauri nasaha ya Msalaba Mwekundu inaendelea vipi?
Hassan, hapa nilipo niko katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria ambapo kuna baadhi ya maafisa kutoka hospitali ya rufaa ya Moi kule Eldoret wameweza kufika hapa ili kutoa ushauri na saa kwa wale ambao wameathirika na janga hili, ambapo inakisiwa kuwa huenda idadi ya watu ambao wamefariki imeongezeka kutoka 43 na kufika 54. Na wale ambao walifaa kuhamishwa kutoka katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria kuelekea katika hospitali ya rufaa ya Eldoret, tayari kuna mikakati imewekwa. Nimeona yale magari ya kubeba wagonjwa yako katika hospitali ya Kapenguria tayari kuhamisha katika maeneo hayo. Na hapa ni madaktari ambao wametoka katika hospitali ya rufaa ya Eldoret wako hapa katika maswala tayari kutoa ushauri na saa kwa zile familia ambazo zimeathirika na pia kwa wale wagonjwa ambao wameathirika na maswala kadhaa, ndiposa waweze kuishi maisha ya kawaida na pia waweze kupatia ushauri na saa. Hebu utuambie baadhi ya vitu ambazo mtakuwa mkifanya hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi ni vitu gani ili kuhakikisha wale ambao waliathirika pia wasiweze kuathirika pia kiakili?
Sasa mi naitwa Dr. Owen Menach. Mimi nimekuja na timu yangu ya Moi Teaching and Referral Hospital. Kuna mambo mingi yametendeka ile niliona jana usiku nikiwa hospitalini hadi sasa, na yale mambo tunafanya hapa ni kusaidia wananchi, kuwapatia matibabu, kuwapatia kitu inaitwa counseling na pia kusaidia wale ambao waliathirika wote, kwa sababu hapa kama referral sisi ni catchment, hii ni catchment area yetu, na hapa ndio mahali tunakaa. Na huku sasa kwa hospitali tumeona ile changamoto tuko nazo hapa, hatuna specialist. Tumekuja na specialist wote. Timu yetu ni watu wa 40, madaktari wakubwa watatu na daktari mwingine anaitwa Dr. Simiyu ana head kitu inaitwa Disaster Preparedness and Emergency Medicine in Moi Teaching Referral Hospital. So tuko na timu kubwa, madaktari wakubwa wawili, watatu, na Dr. Simiyu yuko hapa, anaweza kuendelea zaidi.
Dr. Simiyu, mko tayari kuona karibu wagonjwa wangapi ili kuwapatia pia ushauri na saa ndiposa wasiweze kuathiriwa pia kiakili baada ya janga hili?
Nafikiri tuko na madaktari wengi. So we are able to see as many patients. It just depends on how sick they are. Like you realize, we have a number of doctors. We have the emergency doctors, we have the surgeons here, we have the counselors here, we have nurses here, we have clinical officers here, we have pharmacists, we have nutritionists. We even have public health here. So for us, we can see as many patients. There are patients that we'll see and handle from here. There are patients that we will be able to recommend that we move them. So let's see. Once we do a first ward round, triage, then we can be able to know. So we'll handle the ones that we have in hospitals of now, and then we'll be able to plan how to access those who are in the community.
Wale ambao bado wamekwama vijijini, je, mnaweka mikakati gani ili kuwafikia pia, kwa sababu tunaelezwa kuna idadi kubwa pia imekwama katika vijijini?
Yes. Nafikiri tuko na vikundi ya watu. Kuna wale ambao wanaweza nenda kwa vijiji ili kusaidia wale ambao wako. I'm sure the Red Cross team is here, the county security team is here, the military is here or is going to be here. So there are some role that we're going to play. Kuna wale tunaita search and rescue, which will be played by a different team. There is the health, which will be played by a different team. There is the food, which will be played by a different team. Shelter, again, by a different team. So all those are things that we're going to quickly meet and see who is doing what. Okay.
Asante. Hassan, kama ulivyosikia ni kundi la madaktari karibu 40 hivi ambao wametoka katika hospitali ya rufaa ya Eldoret ili kuja kusaidiana na madaktari hapa katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria kuwapatia matibabu wale waathiriwa ambao wameathirika na mkasa huo wa mafuriko katika maeneo ya Nyarukulian.
Parua na Tamkal. Na pia hapo jana niliweza kuzungumza, hii leo asubuhi niliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo. Wanasema kwamba huenda ni hali ambayo imetokea kwa kipindi. Hali ya kwanza kuonekana kama hii ilitokea mwaka 1960, ni miaka 59 sasa ndiposa hali hii imeweza kutokea, na wanasema kwamba huenda shughuli za ukataji miti ndio imechangia pakubwa mafuriko haya kuathiri wakazi wa eneo hilo. Hebu tuwasikie.
Bado sijaona kwa maisha yangu hii, sipokuwa mwaka wa 1960 alinyesha, lakini si kama hii. Hii ndio imepita kiasi, na siku hiyo ilikuwa iko msitu, bado kukatwa msitu ilikuwa tunafomoa kidogo, lakini nakwama kwa msitu, hawezi kuja straight vile anakuja sasa na kuvamia karibu nchi mzima.
Milima imeporomoka, bonde naye hivyo hivyo. Na kwa hivyo serikali kuu na kaunti wachukue miti tu, watupatie, watusaidie miti, wapande mlimani, milima na ponde, wapande miti na mito.
Kulingana na wazee hawa wanasema ni shughuli za upandaji miti pekee huenda ikaokoa wakazi ambao wanaishi katika maeneo hayo. Hivyo basi kuna haja kwa serikali kuhakikisha kwamba inanunua yale mashamba ambayo yako hatari na inapanda miti, ndiposa wale ambao wanaishi katika maeneo hatari waweze kutoka katika maeneo hayo. Itakumbuka kwamba pia katika kaunti ya Pokot Magharibi, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na pia waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa walipaswa kuzuru katika maeneo hayo, lakini nafahamishwa kwamba huenda wameshindwa kusafiri katika maeneo hayo kutokana na hali mbaya ya anga. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, tunaelekea mapumzikoni, lakini tutakaporejea Hassan Mugambi anaendeleza mada yetu ya leo kuhusiana na janga la mafuriko.